Tena
Hiyo ni maswali gani?
nikaribishe hawa wangwana ambao walikuwa kwa ofisi hapa awali wajitambulishe tu na wasijieleze mambo.
Secretary
Hamjambo wana bodaboda.
Sauti.
Hamjambo. Kennedy Osogo.
Wana bodaboda oye! Nilikuwa supervisory chairman.
Bodaboda oye! Majina ni Dickson Ombacho ama nilikuwa nini secretary.
Boda oye! Majina ni Albert Wekesa, nilikuwa vice chairman from 2019. Mbarikiwe.
Habari ya mandugu. Nilikuwa chairman credit kuanzia 2014 mpaka 2016.
Jambo.
Nilikuwa member credit officer.
Jina yangu ni nani?
Wakati gani?
Security. Jitambulishe.
Bakari napenda hiyo kazi basi.
Wanabodaboda oi! Bodaboda oi! Kwa majina ni Michael Bakari, mimi nilikuwa naweka amani kama kuna joto.
Na kulikuwa na komanda.
Moses Nyongesa.
Na mwingine? Ameisha.
Ya kushikwa saa yote makutano. Sasa mtulie. Hao pia wako kazi yao.
Lori ende bwana.
Hawa ni watu wetu na ni serikali, wakiwa hapa pia wanatulinda. Iko baya wapi? Sasa wewe tulia, wewe tulia tafadhali. Turbo Sacco iko on the safe side, na nilikuwa ninawatetea kwa kila kona, ijapokuwa sio sisi wote ni wangwana, ingawa majority ni wangwana, si ni ukweli? So nimekuwa nikihudhuria hizo mikutano kila wakati, napigiwa simu, oh, mahali fulani kumetokea jambo fulani, inabidi niende na nifuatilie. So nimekuwa mtu wa kufanya kazi, sijalala kwa muda huo wote. Wakati fulani, wakati ambao election ilikuwa inaendelea, wakati lawama nyingi zilikuwa kwa mabodaboda ya kwamba bodaboda ni watu ambao wafujo, watu sijui gani, ilibidi pia tuingilie kati na tutetee bodaboda, na hata tukaandaa peace rally hapa Eldoret ambayo ilitokea pale Nandi Garden mpaka Nyathiru. Sijui kama watu mnakumbuka hiyo. Uliona? Hiyo yote ilikuwa kwa ajili ya kutetea bodaboda, na tuliandaa tukishirikiana na ACC1 Mr. Michael Orina alitusaidia, tukaandaa hiyo rally na tukahakikisha kwamba bodaboda si watu wa fujo, ni watu ambao wanadumisha amani. Pia nikiwa katika ofisi nimekuwa na ushirika na county government, especially ikifika upande wa stika na security hapa town. Nimekuwa nikienda mikutano kile inapoitishwa. Nataka niseme ya kwamba pia nimekuwa fair sana kwa wanabodaboda na sikuweka dictatorship katika leadership yangu. Nimekuwa fair sana especially ikifika wakati wa kukata stika, na nimekuwa nikihakikisha kwamba stages zote za Turbo Sacco wanakata stika. Na by the way, sisi ndio tunaongoza kwa kulipa ushuru upande wa bodaboda tauni hii. Sisi ndio tunaongoza. Kwa sababu Turbo Sacco tunalipa pesa mzuri kwa county, na hata wanajua, si hata wajui.
Alafu wanatufukuza.
Si hawajawafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Hawajawafukuza, hapana, ni mambo mengine. So nataka niseme kwamba nimehakikisha kwamba stika kila mmoja anapata stika bila masharti ya kwamba lazima usave pesa fulani ndio upate nini stika. Si hapo ilikuwa fair? Yes.
Asifiwe. Kwa sababu nilikuja nikagundua ya kwamba saving na sticker ni vitu mbili tofauti. Hakuna vile nitaunganisha. That is why nilipeana freedom ya kwamba kila chairman akate sticker. Kazi yangu ilikuwa tu pengine kusign na yeye mwenyewe ashughulikie sticker.
Mimi naitwa Ezekiel Diego. Mimi ni sub county officer in charge wa Ainabkoi sub county. Kwa jina Ezekiel si jina ya Biblia. Ezekiel Diego. Mimi ni afisa wa Ainabkoi sub county.
Hamjambo. Kwa majina ni Lucy Wairimu, tunafanya na Bwana Keitany upande wa tatu.
Hamjambo. Kwa majina naitwa Benedicta Togo, mimi ni cooperative auditor in charge of Soi Sub County. Nimekuja kwa niaba ya auditor wenu ambaye yuko
Ni madam bwana.
Mkangala haya. Mkangala hana chake bwana. Mkangala hana chake bwana. Mkangala hana chake bwana. Mkangala hana chake. Hamisi! Wacha aongee. Wewe.
Haki yenu mumechagua mchana. Kwanza nataka ni recognize ndugu zangu watatu hapa. Unajua ukienda kuwinda fisi kuna njia mingi ya kutumia. Sisi tulitumia akili ya Solomon kupitia kwa Alex, Mikiro na George Captain. Walifikiria sisi ni wajinga eti watasamisha hii sacco. Tumeamusha ama hatujaamusha? Niseme kitu. Nina hawa ndugu zangu. Kwanza nianze na Alex na nifuatishe Mikiro. Waseme kitu kwa ufupi. Na tukitoka hapa tunaenda kuweka cup mpaka main stage pale Miyako. Unakubaliana?
Hiyo jua.
Karibu ndugu yangu Alex.
Wana boda boda oye! Viongozi wa Kombozi muko? Kama aspirant, nataka niwashukuru sana. Nyinyi ni viongozi na nyinyi ni watu. Mliamua kuacha kazi yenu kwa sababu ya kufanya kukombozi kwa hii Turbo Sacco. Na sisi tuliangalia hapo kando tukiwa nje, ikiwa mimi, Richard, Captain na Migiro, tukaona fisi inataka kuiba sacco, tukasema tuendelei, tuna step down, na tuliwaachia baba yetu anaitwa Richard Mkangala, ndio huyo sasa. Nataka niwahakikishie ya kwamba kwa hii muda yenye kufanya kazi, mimi kama Goodluck sitamsumbua, nitaongojea wakati yangu yenye nyinyi mtazungumuza. Tumesema hivi, Mkangala tuongoze, na mimi ni boda na nakubali hiyo maneno ya kwamba sauti ni yenu na sauti yenu ni tosha, na mujipigie makofi. Kiongozi ndio huyu.
Kiongozi, niko na neno moja. Wacha niongee neno moja kiongozi akiendelea.
Yes. Yes.
Ngoja kwanza. Kidogo tu, kidogo tu.
Kiongozi apigwe picha. Nataka niwaelezee. Yes. Kiongozi ndio hii nimeinua.
Ndio hiyo.
Na mimi kama Goodluck hatutasumbuana na yeye. Afanyie wana Turbo kazi.
Amen.
Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, pia kuna ndugu yangu hapa tena aliona kama fisi anataka kwenda na nyama ya wanasako ya Turbo.
Ngoja.
Akasema nitasimama na mzee kwa sababu mimi bado ni kijana. Aseme kitu kwa ufupi.
Asante.
Oye watu wangu! Oye watu wangu! Wana bodaboda oye! Mnakumbuka nikianza kampeni zangu nilikuwa mstari wa mbele. Lakini wakati tulikutana na mzee akaniambia, kijana wewe ni mdogo. Rudi chini kidogo. Makali nikaweka chini na nikasema mzee nimekuunga mkono. Ndio sababu hata nimekuwa nikipita kwa stage nikiwaambia mzee ndio tunaungana naye mpaka mwisho. Si fisi tumefukuza. Mbele mbele.
Akwende kabisa.
Asante sana. Kwa hivyo wana bodaboda, piga kura.
Wewe jamaa ongea.
Kuna ndugu yangu pia, kuna ndugu yangu ambaye namheshimu sana. Pia huyu ndugu yangu captain aliona nyama ya wanaTurbo inaenda kwa fisi, akasema wacha mzee asonge mbele. Karibu ndugu yangu.
Asante. Kwanza nataka nichukue nafasi hii niwashukuru wana Turbo Sacco kwa ajili ya kuweza kufanya uamuzi wenu ambayo ni haki ya kidemokrasia. Jambo lingine ni kwamba sasa mzee yangu Mkangala, ni rasmi kwamba wewe ndio sasa chairman wetu katika Turbo Sacco. Mimi nimeweza kuweza kukubali ombi hilo na ambayo ni exercise imefanyika kwa amani na kwa uzuri. Sasa kuna maneno ambayo ninataka tu niweze kuhakikishia katika ofisi yako ambayo utakapokaa pale mbele kwa ajili ya kuwajibika kwa ajili ya hawa members. Nataka mzee, sasa wakati wa siasa umeisha. Imebaki wakati sasa wa kuinanisha, ya kuleta watu wote wa Turbo Sacco.
Na jambo la kwanza, siasa sio uadui. Siasa ni mashindano. Siasa ni mtu anatafuta kuona ya kwamba hakika akili ambaye ameweza kupeana ndani ya members imeweza kubalika. Na members nimeshukuru maana mmeweza kuona akili hiyo inahusika kwa mzee. Nasi kama wale tulikuwa contestant, kwa heshima kubwa tutaweza kusupport mzee ili aweze kuendesha chama hiyo, na mahala ambapo labda atakuwa na challenges tuko pale pia kuweza kusaidia.
Wewe tukuje pamoja huku bwana.
So members nawashukuru, na hakika wacha tuendeleze hiyo maturity yetu. Point number 2, ninafikiria kuna vikao ambavyo sasa vitaanza kuandaliwa na ni kwa miajili ya SACCO yetu. Maana hakika kama captain nimeweza kubaki katika huzuni, lakini at the end of the day ninaona kuna mwangaza na taa inaanza kuwaka. Si taa ni yetu wote, siwache tuikumbatie. Uongozi si umekuja, siwache tuukumbatie na tusonge mbele, tuweze kufurahia na mbele tuweze kusema Mungu wetu asante.
Kwa hivyo nataka nimalizie nikisema hivi, alafu huyu ndugu yangu aseme neno moja na huyu. Kura imepigwa kuanzia Pilot chini mpaka Kroshoti Trocadero, kutoka Kamukunji mpaka Kokoas, kutoka Trocadero, kutoka Takore mpaka Westgate. Watu wote wamenipigia kura, mwanzo wamenipigia. Mimi kama kiongozi yenu nitashirikiana na hao wenzangu kuhakikisha maslahi yenu inaangaliwa sawa sawa. Kwa hivyo nataka niwasihi, tukitoka hapa nataka tuende mpaka main stage mahali panaitwa Miyako. Nataka niende nitolee hotuba yangu fupi pale na niwaombe, sisi tutakuwa viongozi wenu, wala nyinyi hamutakuwa viongozi. Si mtufanyie kazi sisi tuwakule. Sisi mumetuajiri, si lazima tuwafanyie kazi. Nataka kuona kwa hii SACCO mtu wa kwanza ambaye amefanya savings zake za kutosha apewe loan apate pikipiki. Nataka kuona ule mtu mwenye amekwama na watoto shuleni, nataka apate loan hapa alipie mtoto school fees, mtoto akae shuleni. Watoto wetu wameharibika kwa njia kwa sababu mzazi kukosa school fees anakutana na fisi kule. Kwa hivyo nyinyi mlizingatia democracy, hamukuangalia maneno ya kuku. Sawa ama si sawa? Nimewashukuru, tutafanya kazi pamoja kuanzia kwa kiongozi wa chini na members mpaka kwa ofisi juu. Asante. Asante.
Haya, wewe
Nani yenye naongea hapa itasaidia nyinyi.
Mtazamaji wa Otumai TV, hayawe hayawe yametimilika. Leo ndio imekuwa siku rasmi ya uchaguzi na hapa ndio mahali imefanyika uchaguzi, na endelea kututazama, na bila shaka yule ambayo ameweza kushuhudia kwamba yeye ameshinda ni Richard Mukhobelo, na sasa tutaendelea kuandamana pamoja na yeye kutoka hapo kwa kiwanja mpaka mahali ambapo atakuwa na utapata mengi. Nikiripotia Otumai TV, mimi ni Vincent Maizi nikisema endelea kuwa pamoja nasi kukuletea sauti ya wanabodaboda.
Stage. Nataka niwaite wawili tu waseme kitu moja. Nataka chairman yako hapo stage aseme kitu, alafu kuna huyu kijana aseme kitu kwa ufupi. Alafu nataka niwaombe kwa sababu tuko kwa barabara, tutafute parking hivi kwa barabara sawa sawa.
Asante sana. Tusonge kidogo hivi tu. Omo, uingie hivi kidogo tu. Kidogo hivi. Nashukuru mimi kama chairman wa hii stage wa Miako, nashukuru kazi ile imefanya siku ya leo. Asante sana. Tumekuwa na waniaji wawili hapa, lakini tumejua leo dume ni nani.
Ndume
Richard kama chairman ya nini? Turbo Sacco Motorbike. Kama sijasema kitu, secretary yako hapa ya stage pia ongea neno moja tu. Alafu niko na security Bwana Moses. Sema kaneno moja na tufunge wengine kutoka hapo kwa wengine.
Sasa tumeanza mwanzo mpya.
Asante sana.
Namna hiyo.
Haya.
Mimi kama secretary tumekaribisha chairman wetu tufanye kazi pamoja. Ubarikiwe sana.
Haya.
Sina mengi. Ukweli furaha yenye niko nayo inadhihirisha kwamba kazi yenye mmefanya tosha.
Umepigwa vita bwana, mmepigwa vita.
Tumepigwa vita, tumepigwa vitisho, tumetukanwa, watu wamekula kuku, lakini nashukuru kuku yenye mlikula mmejua kwa kwamba kuku hii ingewafanyia kazi.
Mmepigwa vita mbaya sana.
Mmechagua kiongozi nyinyi wenyewe na ni Richard Mukhobero. Naomba Richard Mukhobero, fanyia watu wote wenye wamekuchagua na wale wenye hawajakuchagua, unganisha Turbo Sacco ikuwe kitu moja. Asanteni.
Wana boda boda oye! Oye! Mimi kama chief campaigner Richard Mukhobero, tumetembea hii safari na vikwazo mingi, lakini leo tumechukua Turbo Sacco kwa mikono yetu tukiongozwa na Richard Mukhobero. Watu tutafanya kazi bila kutishwa, tutafanya kazi bila kuletewa intruder kwa stages. Sasa tuko na uongozi. Turbo Sacco imechukua mwelekeo mpya ya kutupeleka mahali tulitaka tufike. Wale wengine wa mrengo hiyo ingine tunawaalika kwa serikali ya Richard Mukhobero, tufanye kazi pamoja. Hatuna uadui, siasa si uadui. Sisi tunawapenda na sisi tunawashukuru kwa sababu mmefanikisha hii siku. Ninawashukuru wote kwa sababu ya kusimama na mzee. Tuendelee namna hivyo na tushikane pamoja kusongesha Turbo. Asanteni sana.
Shida, my friend. Ndio, tumepitia shida. Tumepigwa vita, tumefanywa nini lakini tumetoboa. Sasa Mr. Richard ni kufanyia watu kazi. Ni hayo tu peke yake. Mimi ni chief campaigner Richard Mukhobero. Na Mungu ambariki.
Asante. Mimi nikirudi nyuma, mimi ni chairman ya hii stage. Kwa hiyo nirudishie chairman ya Sacco akuja aongee neno moja mbili tatu na akaribishe machairman wenzake walikuwa wanawania na.
Turbo oye! Kwa sababu hii safari tulianza tukiwa watu watano. Alafu kuna wenzangu watatu walikuja wakashuka wakasema mzee aende mbele, alafu sisi tutakuja baadaye. Si ni kweli? Nataka tu waseme neno moja moja, alafu nimalizie Sacco ya Turbo isonge mbele. Ndugu yangu Alex, karibu.
Wana bodaboda moto! Haraka fisi tunafukuza town. Fisi ya kukula makuku sasa iko wapi?
Nyumbani.
Tumebakisha ugonjwa moja. Hii kana jamaa kanafinya finya watu hapa. Na akiendelea tutamuimpeach. Hatutamwacha. Ukabila kwa Sacco ya Turbo hatutaki. Sacco ni yetu wote. Na tumesema hivi, kama mimi Alex Goodluck nilisema hivi, chairman anatosha. Na tumesema huko nje ya kwamba Richard Mukhobero aongoze. Asante sana wana Turbo. Tuko na matanga ya Kibaki Jumamosi, karibu sana, tunaenda Kiminini. Tunawaomba tusindikishe ndugu yetu. Kuna mwenye alikuwa ameleta ubinafsi kwa Sacco. Sasa Sacco iko huru chini ya Richard Mukhobero. Watu wa ubinafsi hakuna tena. Mungu awabariki tena.
Amen.
Mungu awabariki Turbo. Tena Mungu awabariki boda. Hata sisi tuitwe matajiri. Barikiwe sana wana Turbo.
Kutoka Pilot alikuwa amesimama tena kama chairman ya Sacco ya Turbo na akashuka akasema wacha mzee aende, alafu nitakuja baadaye.
Ndio. Wana boda boda oye! Oye! Mimi sisemi kitu, niko na furaha.
Huyu mzee tumetembea na yeye usiku na mchana hatulali. Wakati alikuja akaniambia, wewe ni kijana mdogo, ngojea wakati wako ufike, na mimi nikamwambia nimekuunga mkono, na ndio nimemuunga amalize tamu zake mbili, anipe nafasi niendelee.
Sasa niseme machache. Nyinyi mumetutuma na viongozi wengine tuwafanyie kazi.
Ndio.
Kitu ya kwanza, kwa niaba ya wale viongozi nataka niwaambie asante.
Amen.
Mumeonyesha ushujaa wenu.
Ndio.
Watu walijaribu kufanya ukarabati mkasema la.
No.
Si ni ukweli?
Ndio.
Nataka niambie wenzangu ambao tumeshindana nao na yeye alikuwa ni mtu mmoja. Nyinyi mulitofautisha tofauti ya mchana na usiku.
Ndio.
Kuna mtu amekuwa akimangamanga hii town akinunulia watu kuku, akipatia wengine samaki kwa njia ya kuonga mwanabodaboda ili asahau kujichagulia haki yake. Nataka niwaambie asante, mumemuonyesha licha ya kuonga watu kuku, mumempeleka nyumbani. Nataka kuona sako ya Turbo ambayo iko na gari yao kwa barabara, ambayo inamiliki matatu, ambayo inasomesha watoto.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hivyo wana sako ya Turbo, na waomba tushikane kuanzia Kamukunji mpaka Pilot, kuanzia mwanzo mpaka Kokwas, kuanzia Takore mpaka West Indies. Nataka tushikane tukue kitu kimoja. Sawa sawa. Wakora wameshaenda nyumbani. Kuanzia leo hii, ukienda kukata stika na usikie secretary anakuuliza hata shilingi 10 ya kuwekea rubber stamp, kuja kwa ofisi yangu iko wazi. Kuanzia leo nataka kuona watu wa pikipiki akitoka kwa pikipiki akiingia kwa siri. Nataka kuona watu ambao wanasomesha watoto. Sisi tunapata shida kwa sababu wengine wetu walikuwa werevu, lakini school fees haikupatikana. Kwa hii sako school fees inaenda kupatikana. Kwa hii sako pesa ya biashara inaenda kupatikana. Kwa hii sako loan ambayo tunaita loan chap chap inaenda kupatikana. Asanteni sana. Mimi nilianzia sekta yangu hapa. Nataka Mungu awabariki. Kwa hivyo kabla nifunge kabisa, nawaomba, wakati tulitoka hapa niliombewa. Nataka mchungaji mmoja aniombee na aombee wanasako ya Turbo, na tuwachane, tutapanga siku tukutane tukipanga mipango yetu. Asanteni.
Na iko mwimbaji hapa. Oh, ni mwenyewe. Aha. Nimeuona mkono wake Bwana. Imeisha hiyo wimbo.
Mpenzi mtazamaji wa Otumai TV, yawa hayawa yamefika leo. Ukikumbuka kwamba hapa kulikuwa na wagombeaji wawili tukikuletea mambo ya wana Turbo Sacco. Sasa leo mmoja ameibuka mshindi na ni yule ambaye umemsikia akiongea ambaye ni Richard Mukhobelo. Kwa hivyo karibu sana kutazama vipindi vyetu na news zetu na utapata habari hizi njia inayo mwafaka. Karibu sana. Okay, wana boda boda oye! Wana boda boda oye! Kumbuka siku ile niliomba nikiwa kwa kiwanja kule na leo tena naomba hapa. Tuko pamoja. Mnakumbuka wale tulikuwa kwa kiwanja huko? Unakumbuka chama tukiwa huko? Sasa wacha tufunge kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunasema asante kwa safari hii yote Baba umetupa, wewe ni Mungu. Asante Baba kwa wana wahudumu hawa wa bodaboda, unawajua wote, walinde, waongoze Bwana, wape hekima na maarifa, wakawe na umoja, wakawe na amani. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Mimi niko hapa.
Niliwaambia na Turbo inaenda kuamuka iende laini moja, kila kitu kinaenda kuwa shwari, usiwe na uoga wowote, na mtu asiwatishe, na mwenye anaona hata ameshindwa anapingana aende tu, pia kuna sheria.
Boda boda Turbo.